Uvira News TV kwa ajili yako.
Naam, asante sana ndugu wapenzi watazamaji wa UviraNewsTV. Kwa mara nyingine tena ni katika kile kipindi chako cha Overstar News, na leo hapa ndugu mpenzi mtazamaji, tumekuja kabisa kutembelea sehemu ambapo msanii ACHILLIAN and Sugar Boy akiwa anagawa vitu, aidha akiwa anagawa vitu vya kwenda navyo shule. Kama jinsi mnavyofahamu kwamba ilikuwa ilitarajiwa kwamba Jumatatu tarehe 4 za mwezi huu wa 10 mwaka 2021 ndio ilikuwa siku ambayo rasmi nchini kote wanafunzi kuweza kurudia shuleni. Na hii msanii ACHILLIAN kupitia kampuni lao la CG ambayo kabisa katika kipengele chao kimoja, aidha katika branch yao moja ya CG Music ambayo inasimamiwa na msanii ACHILLIAN na Sugar Boy, walipata leo jinsi mnavyoona hapa kwenye hafla hii. Hapa tuko kwa paroasi ya Notre Dame aux Larmes Mulongwe Kasenga. Hapa ni katika jijini kati Uvira, katika wilaya ya Mulongwe, katika mtaa wa Kalehe, ambapo kabisa msanii ACHILLIAN anakuja kugawa vyombo vya shule kama vile madaftari na makalamu na mengineyo ya watoto kuweza kurudia nayo shule. Hasa walengwa wa siku hii ni watoto mayatima, watoto ambao waliweza shikwa wahanga wa mafuriko ya maji ambayo yalifanyika hapa kwetu katika jiji na tarafa la Uvira. Ni watoto kutoka katika sehemu mbalimbali, Kimanga, Kasenga, Kiromoni walikuwa asubuhi, na hapa wako ni katika wilaya ya Mulongwe. Hapa wanakuja kugawa hivi vitu moja kwa moja. Yangu jina ni Abubakar Kashindi Kamwanya, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa ghafla hii ambayo inakuja kufanyika hapa, ndugu mpenzi mtazamaji wa UviraNewsTV, asante.
Unavyotaka vyote vyote, nitakupa mazima ati mwenyewe date date. Umenifanya nijute vyote nilivyopoteza kwa maeksi, muda, pesa, mate. Ugaidi wangu weke chini, Osama bin Laden sinaga ujanja kwako. Kitoko mwana mama, mashahidi waongo piga pini, malembe malembe na kwa pesa ngailoko. Mapema mapema, mie penda weye, weye penda mie, sicho kisingo kisibanduki, labda nifukie, mabosi unizalie, pacha wangu mie, sicho kisingo kisibanduki, labda nifukie.
Niko naye mwenyekiti wa vijana katika jiji ya Uvira, Bwana Chako Changu Bwana Naye, ambaye tuko naye hapa, naye alikuja kushuhudia jinsi gani hivi vitu viliweza kurudishiwa wahusika ambao wanahitajiwa kuchukua vitu hivi vya shuleni. Jambo.
Jambo mtangazaji.
Naam, labda uliweza kushuhudia jinsi gani wameweza kugawa hivi vitu vya watoto kurudia shuleni. Kwako labda kwa hali ya jiji unaonaje?
Ni kweli kwamba tushukuru kwanza kuona mind ya watu inaweza kubadilika. Mind ya watu gani? Wasanii ambao walikuwa wanafikiriwa kuwa watu wenye vichwa viko sawa, watu wenye kujaa bangi wasiokuwa na akili, lakini kupitia geste ambao amefanya ACHILLIAN kweli imenifunza na kuona kwamba nina message sasa leo ya kuambia raia ya Uvira ya kwamba msanii ni mtu mwenye iko na vision kubwa, na nimeshuhudia leo watoto 204 wamepatiwa kwa bure makae, mabike, malata ili warudi shule. Unajua kwamba ni inakuwa sasa siku tatu kuanzia hii wiki ambayo tumeanza, wanafunzi wamerudi shule, sio programu ya Kongo, na imependeza sana kuona watoto orphelin wenye hawana baba na mama, watoto wa sinistré wa mvula ilionyesha mu 2020 kweli wamepewa makae bure. Ni kitendo kizuri sana ambacho kimenifunza mengi na message ni mimi pia ya kuambia wasanii kwamba wabadilishe kazi, waone kwamba raia Uvira ni kwamba kuwa msanii leo ni kazi, na kama mtu yuko na vision anaweza kuwa mtu mkubwa zaidi.
Naam, asante sana bwana Meta.
Asante, tunashukuru sana.
Naam. Na pia ndugu mpenzi mtazamaji, nikukumbushe kwamba ni katika mradi wao wa CG Music ambao unaitwa Elimu Kwanza, ndio wameweza kuingia katika hatua ya kwanza kuweza kuja kugawia wanafunzi hivi vyombo vya shuleni. Naam, na hapa mbele yangu niko naye mwenyekiti wa taasisi hii ambayo inakuja kwa jina la CG Secours à la Jeunesse. Jambo.
Jambo sana mtani.
Naam, labda kwa majina unaitwa nani kwa wale watu ambao wanatazama wasiokufahamu?
Naitwa Maurice Nunda Christophe.
Bwana Maurice Nunda Christophe, labda ni kitu gani ambacho kiliweza kuwagusa mpaka kuweza kufanya ugawaji huu kwa tawi lenu lile la CG Music?
Kitu ya kwanza ambayo kilitugusa ni kufatana na mafuriko. Mafuriko iligusa watu wengi sana hapa mjini Uvira, na tukaona ni vizuri sana kusaidia vijana, na Bita Association yenyewe ni kusaidia vijana.
Na labda unaweza ukatoa wito gani kwa watu ambao wana hela na hawana moyo safi wa kuweza kusaidia watoto aidha vijana wasiojiweza?
Kwa wale watu ambao hawasaidii wengine, nitaweza waambia wajitahidi kufanya kitu kimoja ambayo kitafanya mjini Uvira iendelee mbele. Na kupana sio ukuwe na pesa tu, ni roho ya mtu. Na sisi kama Seje tuko na ile roho ya kutaka kila mtu ainuke mungambo zote, kama miziki, kama sport, kama na vingine vingine, tunataka vijana wainuke, na ndio maana tunasaidia watoto wote.
Na mnashukuru sana.
Tunashukuru na sisi.
Nashukuru baba, tunashukuru. Mimi naitwa Rosette Faida. Nashukuru sana baba kwa gisi umetupa vifaa vya watoto. Tunashukuru sana tena, Mungu akujalie na kuzidishie. Hatukuwa tunajua kama watoto watasoma na nini, hatuna kitu, tuko mle mkambi tunahangaika, lakini tulifurahi kisi tunakuja kupokea makaya ya watoto. Tunafurahi sana na tunashukuru Mungu akujalie, akuongezee na kwa kupitia sie Mungu manake akuweke na penye angi kuweka, akupandishe cheo.
Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV, ni katika mradi tu Elimu Kwanza. Nilikwambia sitakuacha hivi mpaka twende kwake ACHILLIAN Sugar Boy, ili mradi haweze kuzungumza amepokeaje watu hawa ambao walikuja kuitikia wito wa watoto wao kuweza kupokea angalau kidogo kile alichokuwa nacho. Maana Waswahili wanasema kidogo ulicho nacho kula na jirani yako. Nikwambia kwamba ni CG katika tawi lake la CG Music ndo tunakuja na mradi wao ambao unaitwa Elimu Kwanza. Na hapa niko na msanii ACHILLIAN ambaye ndiye kiongozi aidha mkurugenzi wa CG Music katika lile tawi la CG ambao amekuja hapa leo kuweza kugawia watoto vitu vya kuweza kurudia navyo shuleni. ACHILLIAN, jambo.
Jambo baba, inakuaje?
Salama kabisa.
Nisalimie Uvira na wapenzi wa Uvira News TV na wapenda, asante.
Naam, ACHILLIAN, tuliona kwamba na tulishuhudia kuona vitu ambavyo mlivyovigawa hapa kwa ajili ya watoto kuweza kurudia shule, hasa wale ambao ni wahanga wa mafuriko na wale ambao wasiojiweza. Kwa upande wako uliingiwa na nini ili kuweza kugawa kitu hiki?
Ni responsabilite yangu kwanza mie sa vile jeune wa Uvira, na pili mie sa vile mwanamuziki ambaye ni kioo cha jamii. Kwa nini nilifanya hivi? Nilitaka nitoe image yenye itakuwa reflecte kwa watu wenyewe wiko na uwezo ili wake kuwasaidia. Et aussi sa vile mie founder na pia mkurugenzi wa SEJ ambao ni Secours la Jeunesse, tunapaswa kujibaze kwa mavipaji ambavyo vinadidimia kwa kukosa kwanza elimu, na ndio kama tukasema no, majanga mafuriko ilinikumbaga na mie. Kuna mashabiki wangu wengi ambao walikuwa wanapata hii matatizo. Kwa hiyo nikaona njia pekee ya kuwapatia faraja ni wa kuwarudisha shule, huko shule wapate elimu ya ziada ili wakuje kugundua vipaji vyao na wajidevelope kesho faida kwa nchi yetu.
Naam. Na ulivyogawa kuanzia Kiromoni mpaka sasa, labda ni idadi ya watoto wangapi ambao kwa uwezo wako uliwatolea vitu vya kuweza kurudia navyo shuleni?
Nisiseme kwanza ni kwa uwezo wangu, ni kwa uwezo wa muziki wa Uvira. Na muziki namaanisha shabiki kwanza, naweka watangazaji kama nyinyi na pia najiweka mimi kama msanii. Nishukuru Sage ambao ni timu yangu kwa uongozi mzima, kwa mawazo tunafikia kwa sasa. Tumefanikiwa kwa kipato kidogo ambacho tulichokipata na mchango ambao tuliopata kwa mashabiki ambao wako mbali na karibu. Na washukuruni sana, tumefanikiwa kuorodhesha watoto idadi ya watoto 210 kuendelea, sababu kuna wengine hadi sasa hawajapata vitu vyao kutokana na jinsi walikuwa hawako tayari, ila tumeorodhesha zaidi ya 210.
210. Labda neno gani na wito gani unaweza kuambia vijana kama wenzako ambao nao pia wana pesa lakini wanakosa mbinu na njia za kuweza kufikia kama jinsi ulivyofanya wewe?
Mokle yangu inawaga kipaji ni ajira. Namaanisha kwamba kila mtu ana kipaji na kila mtu anaweza kujiajiri na kumwajiri mtu mwingine. Ningemwalika kila mtu ambaye ana kipaji kwanza. Kipaji sio tu kuimba. Kipaji ni sekta zingine zozote ambazo sisi tutakuwa tunazi décortiquer na kuzideveloper. Kwa hiyo responsibility yetu ni kukuwa watumwa wa watu ambao wanaotaka msaada kama nilivyofanya kwa sasa. Kurudisha faraja kwa taifa la kesho ni kwa kila mtu, sio mpaka kuwe na makuta, mpaka kuwe na nini. Na nilitaka kuwaaminisha watu kwamba hii mziki yetu hii tukiwekewa support na government ikitupatia support tunaweza kufika mbali zaidi. Ndio maana niwashukuru viongozi wa vijana wa mitaa tofauti tofauti, pia watu wa serikali ambao walitunga mkono leo. Ni kwamba muziki wetu tukiwekeza tunaweza kufika mbali. Uwito ni kwa mashabiki, washabiki wasapotie muziki wetu na moyo na mali yao, pia na upendo, pia media tusogeze mbali. Naona mtakuwa mnatusogeza mbali sababu kesho tunaweza tukafanya vingi zaidi.
Naam, asante sana ndugu wapenzi watazamaji wa Uvira News TV. Ni kwamba mmesikia vingi sana kuweza kutoka kwa ACHILLIAN, na kwa wale wazazi na wazazi wetu ambao wanafahamu kwamba mziki ni ubandi, mziki labda ni kuwa goigoi, mvutaji wa bangi, mkunywaji mzuri wa pombe, lakini hapana, wasanii pia nao wana maendeleo, wanawazia vitu vizuri sana, kama kwamba mtakuwa mnapenda kufuatilia kazi zao. Yani nikisema kwa mtandao wa kijamii mwe mna share na kulike na kusubscribe channel zao na kuweza kuwafollow kwenye mitandao tofauti tofauti, ili mradi umpatie pesa ile ndogo tunachangia sote itakapokuwa imepatikana. Ndugu mpenzi mtazamaji, kumbusha kwamba tunarudi shule na CG Music, elimu kwanza, na ni hapa ndipo ambapo tunafika mwisho wa mahojiano yetu pamoja na msanii ACHILLIAN na timu nzima la CG Music na wale wote ambao walikuwa nasi mwanzo mpaka sasa. Tunasema shukrani za dhati kwake Moses Majaga Yope na timu nzima la Uvira News TV. Mimi nite Abubakari Kashindi Kamwanya Machapaka Azeki Muhuni, nilizaliwa wajinga watano, jipangeni kwa miundombinu ili kunidhibiti. Watoto wa mjini wenye pumzi ndogo wananitaga AOG. Asante sana.
Uvira News TV kwa ajili yako.